Kwa hiyo yeye aliupokea kutoka kwa mama yake sasa.
Kwa mama yake. Aliupokea na akaufurahia, ndio maana yani alikuwa anafanya kwa moyo, ndio maana ulikuwa una nguvu nyingi sana.
Mm. Oh. Sawa sawa. Na bibi si yupo mpaka leo?
Yupo.
Kwa hiyo kama ni kupanda title sasa hivi atakuwa sio tena mwenyekiti wa kijiji.
Kwa sasa hivi kwa sababu alikuwa na vita kubwa sana, wenzake walikuwa wanampinga sana kutokana na mimi nilivyokataa uchawi.
Ulivyokataa.
Kwa hiyo akawa na vita kubwa, akapigwa pigwa sana, lakini bado kwa sababu ni anajiweza. Yeye sema ni kingunge, yule ni kingunge kwa lugha nyingine.
Ndio. Yaani kakubuhu.
Kwa sio yani ni mikubu.
Kwa hiyo hata kumpindua kufanya mapinduzi shughuli pevu.
Shughuli pevu, shughuli pevu.
Kwa hiyo maisha yako kule vikao ni, yani tupe simulizi ya maisha ya kule kwa miaka hiyo 5.
Sawa.
Mbali na kukusherehekea wewe kwa miaka 3 mfululizo kwamba umepata mrithi wa bibi.
Ndio.
Shughuli gani zingine zilikuwa zinafanyika huko?
Yaani kule kikubwa ilikuwa ni sherehe, kwa sababu ni kipindi cha mimi kufunzwa tu. Kwa sababu nilikuwa nifunzwe kwa miaka 5, ndio nirudi kwenye uhali wa kibinadamu sasa. Kwa hiyo mambo mengi yamekuja kutendeka kwenye uhali wa duniani, sio kule tena gizani. Kwa hiyo nilipofika miaka 5 ndo nguvu ya mimi sasa kujitambua na kuanza kufanya kazi ndio inaanza sasa kama mchawi.
Kama mchawi.
Lakini kusema kwenye
Na ulipofika hiyo miaka 5 sasa sherehe ndio ilikuwa kubwa sana.
yes, kama ndo nakabidhiwa cheti. Kama nakabidhiwa cheti. Kwa hiyo ilikuwa ni sherehe kubwa, na siku hiyo nakumbuka kabla sijarudi nyumbani nilibidi kwanza nitimize sheria. Nilipewa mtihani wa kupindua basi. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni saa 7 mchana tu.
Kwa hiyo ulikuwa unawanga mchana.
Sababu ni mchawi ambaye anawanga mchana, muogope sana.
Lakini tunasikia wanawanga usiku.
Ni kweli anawanga usiku, lakini ndio kukwambia kuna madaraja. Kuna mchana anawanga usiku na kuna mchana anawanga mchana jua kali.
Wa usiku huyo daraja la ngapi?
Daraja la 3. Ukimwona mtu analoga mchana ujue ana daraja la 6.
Kwani kuna madaraja mangapi?
Madaraja yako 14. Madaraja yako 14.
Kwa hiyo anayewanga usiku ni madaraja la 3.
Madaraja ya kawaida tu haya ya chini. Yaani washirikina hali ya chini.
Kwa hiyo hata washirikina kuna wa hali ya juu.
Wapo. Wapo. Ndio maana kuna mwalimu mkuu, kuna mwalimu msaidizi na mwalimu wa kawaida.
Ndio.
Ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo ulikuwa unawanga mchana, kwa hiyo ukiwa una miaka hiyo 5 tayari ushakuwa daraja la 6.
Tayari daraja la 6.
Kwa kuna issue nyingi sana ulikuwa unazifanya.
Issue ziko nyingi sana.
Okay, kwa mfano kupindua mabasi, issue gani nyingine ulikuwa unazifanya
Sana. Kupindua mabasi, kuloga wachungaji sana tu.
kwenye makanisa?
Makanisa. Hata mashehe humo kote, kwa sababu ukiwa na kiwango cha kuweza kumpindua mchungaji mpaka shehe ujue wewe umepanda juu. Ndio nakwambia kule kuna madaraja.
No. Kwa hiyo ulikuwa una miaka yako hiyo 5 lakini ulishafikia daraja hilo la kuua wachungaji, kuroga wachungaji na mashehe.
Miaka 5. Daraja tayari. Ndio. Kwa shughuli zilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo siku hiyo nakumbuka ku graduate, sasa hivi ni ku graduate sasa. Tuseme tu ku graduate. Kumbuka ndio siku saa 7 mchana nimetoka
Kwanza kabla ya kupewa hiyo assignment, nini kilifanyika kwa usiku ambao ndio mchana sasa ndio ulienda kufanya tukio?
kwa usiku wake. Kabla ya kufanya tukio ibidi ujiandae. Kwa hiyo ukaanza kufanyia maandalizi kwanza na bibi. Nilipewa somo. Somo lilikuwa hivi, unafika barabarani, sawa, unajigeuza. Na jinsi ya kujigeuza nilikuwa tayari nimeshajaziwa nguvu za kujigeuza. Ndio maana kwamba nilikuwa na majini tayari yashaekwa ndani yangu. Sasa ile majini nilikuwa nanigeuza mimi.
Okay. Ulipokuwa na miaka 2 ndo majini mawili.
Majini mawili.
Ulipofika miaka 5 miaka 5.
Nilikuwa na majini 6. Ndio, nilikuwa na majini 6 tayari.
Kwa hiyo siku hiyo unaambiwa ukifika barabarani kujigeuza, kwa hiyo una majini 6 ndani yako.
Na majini 6 tayari ndani yangu. Kwa hiyo unaweza ukajigeuza ukawa paka, unaweza ukajigeuza ukawa ng'ombe, unaweza ukajigeuza ukawa mbuzi au kondoo. Yaani unaweza kujigeuza kuwa kiumbe chochote kile, lakini kwa mazingaombo. Wewe mtu unabaki kuwa mtu, lakini yule mtu anayekuangalia ndiye anayekuona hivyo wewe. Umbile lako linakuwa ni hivyo.
Nyau kabisa, nyau paka.
Yaani wewe unaweza kuwa ni mtu, sawa? Lakini yule anayekuangalia wewe ndio unamfanya wewe akuone ni nyau.
Ah, okay, ndio.
Nadhani umeelewa.
Na tunaona paka paka wengi tu.
Ni kweli kabisa.
Alafu hapa mnani hapa maeneo ya barabara ya Bagamoyo hapa Mbezi Beach hapo kuna mbuzi sana usiku, kute sio mbuzi wale.
Barabara Bagamoyo ni barabara mbaya sana. Kuta paka mbuzi anavuka barabara, anavuka kwenye trafiki. Hiyo kweli ni shida.
Ujue hatari kimbembe.
Kwenye zebra.
Bwana.
Rejea ni kimbembe. Basi siku hiyo bibi akaniambia utapenda wewe mwenyewe ujigeuze nani? Kwa sababu hilo nililetewa mtihani mimi. Sawa. Ni kweli, lakini inabidi uwe na moyo. Kwanza ujitoe. Kwa haraka haraka unaweza ukashinda, ukishindwa adhabu. Ulete wewe damu ya mwili wako ambao ulitumwa. Sasa wewe ukiangalia umepewa madumu kwa mfano lita 24. Sawa, ujaze damu mule.
Upeleke kule. Ukishinda utoe damu ya mwili wako ujeze kwenye yale madumu afu upeleke. Unakuwa mtu. Lazima ufe.
Hauwezi kuwa mtu.
Lazima ufe. Kwa hiyo itabidi ukomae. Basi unaona linakuja ili hapo. Liko moto ili hapo. Lakini unatakiwa usimame pale barabarani. Sawa. Unasimama barabarani ukiwa wewe ni binadamu.
Ndio.
Lakini yule dereva wewe ndo anakuona amekuwa su ng'ombe, sijui babu anavuka barabara, sijui au mtu anaswaga mbuzi. Yaani jinsi ulivyocheza, kwa sababu mchawi anacheza na ufahamu wa mtu. Kabla hajafika hapa nilipo mimi. Sawa, kipande cha mita 8-9 tayari ushamteka ufahamu.
Hivyo.
Yeah, unakuta ushamteka ufahamu.
Na unatekaje ufahamu?
Unaingia kwenye akili kama mtu anavyoingiza nyimbo kwenye memory card au flash. Ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo unajichukua wewe, unajidumbukiza kwenye akili ya ubongo wangu mimi.
Najidumbukiza, yani kwenye akili, kwenye ubongo wako wewe. Kwa sababu kwenye mwili wa binadamu kuna nafsi. Sawa. Sasa mchawi anadili na nini? Kitu ambacho kimo ndani. Huu mwili hauna kazi. Mwili ni pambo, lakini kitu kilichokuwa ndani yako hicho ndio kitu ambacho mchawi anadili nacho.
Ndio. Kama unawaza ubaya au kama unawaza jema, kitu gani wanakihofia?
Au unawaza jema ndio Yani
Wakikukuta ukoaje ndo watashindwa kukuingia. Mchawi kama mchawi.
Mchawi kama mchawi, ukikuta wewe mawazo yako hayapo kama yeye jinsi anavyofikiria unavyowaza. Yaani maana kuwa wewe unaweza kuwa unawaza mambo ya Mungu, afya yako anafikiri unawaza mambo ya ushirikina. Sawa. Sana sana ilikuwa ni kwa watu wa Mungu tu. Yaani sana sana. Kwa mtu ambaye ni muda mwingi anapiga magoti mbele za Mungu ndio inakuwa ni ngumu
Kumuingia.
Lakini mtu huyo huyo tukipata nafasi yake kidogo tu tunaweza tukampoteza katika mawazo ambayo anayafikiria.
Hayo ya Mungu.
Hayo ya Mungu.
Okay.
Tunaweza tukamtia usingizi au akapitiliza wala asiombe, au tunaweza tukamwashisha simu yake ikaita hapo wakati yuko kwenye maombi. Akipoteza tu chaneli kidogo tunaingia tunampiga, imeisha.
Kwa mtu uko kwenye prayer huku simu inaita, unapokea simu, siku nyingi.
Imeisha. Kwanza ule mlio tu kulia tayari ushakupoteza.
Bwana.
No, uchawi ni sayansi ambayo ipo kama sayansi ya kawaida, si kitu cha kusadikika. Sawa. Kwa hiyo siku hiyo sasa nipo, bibi ananipa maelekezo ya kwenda kufanya hiyo ajali. Kaniambia saa 7 inabidi uende kafanya nini hilo tukio. Kila kitu unacho mwenyewe mwilini mwako. Ndio maana nikasema kipindi cha miaka 3 nilikuwa najiona chini na kuwa nyoka, lakini juu ni mtu. Lakini ulimi pia ni nini? Wa nyoka. Kipindi na miaka 3 nilikuwa nabadilika kabisa. Kwa hiyo siku hiyo nikasubiri saa 6, saa 7. Watu wanavuka barabarani unaona kabisa. Na mimi nipo lakini mimi hawanioni. Mchana jua kali.
Ndio.
Natega basi lije.
Unakuwa unaliona gari lile.
Lile, yani
Una uwezo wa kuona mbali.
Ndio maana nakwambia ni kitendo cha kubadilika mimi kuwa kama nyoka. Ni lenzi zangu za macho kuwa umbali mrefu. Yaani kama kutoka hapa tulipo mpaka Vikunai nilikuwa naona. Kutoka hapa mpaka Vikunai kule stand nilikuwa napaona.
Bwana.
Kwa hiyo kitendo ambacho ni kwanza nilishangaa kuwa na nguvu nyingi ndani yangu. Ndio maana majini sita ilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa naweza kujigawa.
Ukawa hapa.
Kipindi na miaka 5 nilikuwa najigawa mara 2. Nilifikisha miaka 14 nikawa najigawa mara 7. Nilikuwa nikawa hapa, nikawa kule, nikawa kule na kule. Na kote unafanya kazi.
Do.
Unaona? Kwa hiyo kipindi gari ipo kama Vikunai sasa. Unamwacha mmoja hapa, mmoja anaenda Vikunai. Anaenda kudili na dereva, sawa? Anaweza kaa kashamuua dereva kitambo tu, kwa sababu mchawi anaua, kwa sababu mchawi akikuua tu hivi hivi tu from nowhere ukadondoka tu pu, kila mtu kwanza atauliza na watu wataanza kushtukia, ushirikina. Kwa hiyo mchawi akitaka kukuua anaanza kuwekea kwanza ugonjwa wa kichwa, amekufa kwa sababu anataka hiki sababu, umekufa kwa sababu.
Ndio.
Ya, lakini sivyo, ila unakuwa tayari ushachukuliwa. Lakini kumbuka mimi katika miaka 5 bibi yuko nyuma yangu, alikuwa aniachi. Sababu bibi alijua bado
Bado hujamudu.
Bado sijamudu mwana, bado sija. Lakini kwa mimi mwenyewe jinsi nilivyo na ile nyota yangu jinsi ilivyokuwa inang'aa, nilikuwa kama na uwezo fulani ndani yangu wa kujiamini, unajua. Kuliko hata bibi mwenyewe jinsi alivyokuwa anafikiria. Na ile akili, kwanza bibi hakuwaza kama mimi nitaweza kufanya akili ya kujigawa kama vile. Kwa sababu alijua tu nitafanya ule uchawi wa kawaida, labda ninaweza nikasababisha kama napita pita pale kababu anapita na mkongojo, dereva akiona akipata wengi akapindua gari, lakini hakuwaza kama nitajigawa.
Kwa hiyo ukamsurprise.
Yaani nikamsurprise.
Kwa mara ya kwanza tu umeenda field mwanangu ukaonyesha bonge la show.
Ndio maana mpaka
Hivi kweli au nani tunaota?
Unajua Kwa mtu ambaye akisikia hivi ni ngumu sana kuamini, lakini kwa mimi ambaye ninaongea kwa mapito ambayo nimepita, I said ni magumu.
Au unaangalia movie?
Kwa haraka haraka mtu kwa mimi inakuwa ni ngumu, lakini ninachoongea hapa ni kipo na kitu ambacho
Ni kitu ambacho ulikiishi.
Nimekiishi miaka 16. Naona.
Kwa hiyo nikamwidi nijigawe kwa umbali ambao upo kwa lile basi. Nikaenda mpaka kwa dereva pale mbele, nikakaa na dereva ana kwa ana.
Yeye hakuoni.
Hanioni. Dereva anaendesha gari. Lakini dereva anajikuta mafuta ambayo anayakanyaga, hakanyagi yeye. Sawa. Mimi ile speed ya mafuta nimeiongeza mimi. Jini tayari nimeshalituma kwenye miguu ya nani? Ya dereva.
Ya dereva.
Kuna majini 99. Majini kipindi nafikisha miaka 15 ndio majini 99 alikamilika mwilini mwangu. Kwa hiyo ukiwa na majini 99 unakuwa nusu shetani. Yaani unakuwa ni nusu shetani mwenyewe. Kwa hiyo nikatuma jini kwenye miguu ya nani? Ya dereva.
Ya dereva.
Dereva ajikuta anakanyaga mafuta ambayo sio kwa uwezo wake yeye. Na mdomo tayari dereva kafumbwa.
Ndio.
Hawezi kuongea.
Ukatuma jini lingine mdomoni.
Jini lingine limeshafumbwa mdomo, ameshakuwa bubu. Sawa. Kwa hiyo sio kila ajali inatokea kwa sababu ya dereva huko sawa dereva, hapana.
Mengine ni mambo ya uchawi uchawi.
Na asilimia kubwa ni mambo ya uchawi. Ajali ambazo zinasababishwa na dereva ni chache sana. Kwa hiyo gari mpaka linakuja ambapo mimi nilipo pale center sasa.
Maana ushamtia ububu, ushazidisha spidi ya mafuta.
Kuna nimeshakanyaga mafuta. Ndio mwingine yuko pale stand. Sawa? Anavuka barabara akina ikiwa na umbile la mzee.
Huku pia unamtazama au ulivyomtia nani?
Dereva mafuta na kumfumba kinywa, mikono yake inafanya kazi na steering, anaicontrol gari, lakini kwa kunyooka kwa nje huku amekuwa babu anavuka barabara.
Bwana. Okay.
Kwa kitendo cha dereva kuona kuna mzee anavuka barabara na ajikuta anakanyaga mafuta ambayo si yeye akanyagi, itabidi apindishe steering. Akipindisha steering ndo kapindua gari. Hataki kutoka mtu humo ndani.
Kwa siku hiyo ukafanikiwa.
Ikabidi nifanikishe hilo zoezi na nilipewa zawadi kubwa sana.
Uliporudi. Wakati huo bibi anakuangalia tu, bibi alikuwa amejibanza kwa wapi?
Bibi alikuwa yuko pembeni kwa sababu hakutegemea kama hizo kwa sababu ya shida yake, kama nitafeli anisaidie. Ndilo wazo lake jinsi ilivyokuwa lilipo.
Ndio.
Kwa sababu alijua akinipoteza kupata tena mlisi itakuwa ni nini? Ni shida.
Shida.
Yaani kwa muda wa miaka 5, kijana ni mdogo sana mwenye miaka 5. Kwa tukio ambalo nililofanya nikajikuta napandishwa cheo ghafla kabla hata kukabidhiwa mikoba.
Kwa ukaanza kupanda cheo kabla ya kupewa mikoba kama mrithi.
Kabla kupewa kama mrithi.
Ukawa nani sasa?
Hapo nikawa yani nusu jemedari. Ndio nusu jemedari. Yaani kuna majemedari. Kwa hiyo bibi kama ni mwenyekiti, sawa, wa kijiji, nakuwa niko upande wake wa kulia.
Ndio.
Bibi akitoa mguu niko nyuma. Kwa hiyo popote atakapoenda bibi niko nyuma. Kwa sababu bibi ni mkuu, hata kama ni bibi, nitakiwa nikae kwa wafuasi wengine huko nyuma.
Ndio, ndio.
Sawa? Kwa sababu yuko kule juu. Lakini kwa tukio lile ikabidi nikae pembeni yake.
Hapa na hapa. Kwa hiyo ni kama kiti vile tunavyoona filamu za Kinigeria.
Na nikae kama yaya.
Kwa hiyo unakaa pale bibi, kumbe vile zile ni title, mtu akae hivi hivi.
Mimi niko hapa. Hapana, zile ni vyeo kabisa.
Okay.
Ni maisha. Ni maisha.
Okay.
Na kuna wivu kabisa. Na watu na
Wewe ulimtoa nani? Maana siamini kama bibi kwenye kiti alikuwa yuko peke yake.
hapana, bibi alikuwa na mtu. Sawa.
Kwa hiyo mtu akawa ameshuka, wewe umepanda.
Akashuka mimi nikapanda kwa sababu ya kijana mdogo kafanya tukio kubwa, mtihani mkubwa, na hakuwahi tokea mtu akafanya, yani kuwa na akili ya haraka kufanya tukio kama lile, alafu kwa nguvu ndogo sana, yani kwa nguvu ndogo, wala sikutumia nguvu nyingi.
Lakini nakumbuka ulisema nyota yako ilikuwa inang'aa.
Nyota ilikuwa inang'aa sana. Na leo nikaja kusema kuwa pia Mungu alikuwa na nafasi kwangu. Ndio maana unaweza kuongea hivi, tutafika huko mbele.
Okay. Kwa hiyo pale ulipewa kujaza madumu 4 ya lita 20.
Madumu manne ya lita 20.
Ukajaza.
Nikajaza madumu ya lita 4 ya lita 20 manne, kaja nikarudisha huku. Kurudisha huku ni sherehe. Yaani maisha kule ni sherehe, ni sherehe tu.
Alafu nashangaa si watata sio wachawi hatufanyi sherehe. Hebu tufanye sherehe bwana tuwazidi. Tukalebata Arusha.
Yaani bibi nakwambia kigagula kati. Bibi ana monitor. Kwa hiyo alikuwa kwenye gari na yeye anaangalia kama alikuwa haamini.
Bibi hayuko kwenye gari. Bibi yuko pembeni, assignment ni mtoto. Si ameshamwekezea majini. Wewe majini 6.
Si ndo anasema, lakini alikuwa haamini kama atafanikisha hiyo.
Yani alikuwa amini sana, anamuona mdogo. Sasa tukumbuke kwamba nyota yake ni kali. Hivi unajua kila mwanadamu ana nyota, eh?
Ndio.
Kila mwanadamu, yani kila mtoto anayezaliwa ana nyota.
Naam.
Yani nyota ya huyu dogo huyu haikuwa nyota ya kawaida. Na ndio maana bibi yake alikuwa surprised. Kwa sababu alikuwa anasema huyu bado mdogo mdogo hatoweza. Sasa alijigawa. Akajigawa, mmoja akabakia akajigeuza akawa kama mzee, mwingine akaenda kwenye basi lilokuwa linakuja.
Mama.
Unaambiwa hivi, sijui watu wangapi walifariki kwenye hiyo ajali, lakini madumu 4 ya lita 20 hivi hivi, mi mmoja damu yangu naweza kajaza dumu la lita 20 kweli?
Kwa sababu na ndio maana hata unakuta
Sidhani.
Kwa alikuwa ni lita 80
Sidhani.
sio rahisi. Kwa sababu kama unakuta mtu
Lita 80.
za damu.
anapewa kaishiwa damu sijui anaikewa vile chupa mbili.
Ndio. Chupa mbili, afu vichupa vyenyewe sio vikubwa vile.
Sio vikubwa.
Kwa hiyo you can imagine.
Sasa madumu 4 lita 80.
Kwa hiyo ujue na alipandishwa cheo.
Damu na damu ni nzito kuliko maji.
Ndio. Sasa zilipatikana hizo Na ndo maana akapandishwa cheo. Alikuwa ndio mfuasi wa bibi, bibi anamwongezea ucheo, lakini alikuwa anakaa kwa kwenye kiti kile cha bibi ya karibiku, hawezi kukaa pale kwa sababu pale mpaka ufanye kitu cha kukupeleka juu.
Akawa nusu jemedari.
Kwa hiyo alivyofanikisha ile nani ile ule mtihani ule, akawa nusu jemadari. Kwa hiyo alipokaa bibi yake yeye mkuu, mkono wa kulia.
Sasa hivi hawa wachawi huwa wafikiriagi kuhusiana na swala la kwenda mbinguni.
Kwa hiyo jamani, tutaendelea kesho na hii simulizi. Ndio kwanza kuna kucha. Yaani huko mbele ya safari huko ndio mtajua mnapoambiwa watoto wenu muwapeleke makanisani na kwenye misikiti, ndio mtaelewa sasa.
Misikitini huko.